小心，
Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episodi ya 35.
剧变了好多剧情，心里的甜。
Basi usisahau ya kwamba tamthilia hii inaitwa Love is Fate, na kama umekuwa ukifuatilia tangu mwanzo kabisa, leo nataka nikupe ujanja jinsi gani ambavyo unaweza kuitazama tamthilia hii. Kama unatazama kwenye televisheni yako, basi ni kuna njia rahisi. Unajua siku hizi television za siku hizi, ama basi nitumie neno TV. TV za siku hizi ni za kisasa, nyingi zinatengenezewa mifumo ya kisasa ya YouTube kwenye TV. Kwa hiyo kama una wifi unaweza ukawa na stream moja kwa moja. Basi ikiwa unataka kuenjoy mtazamaji, wewe nenda tu kwenye playlist moja kwa moja. Utaweza kuona mfululizo kwa mtiririko mzuri kuanzia episode ya kwanza.
身边的流星，守护你所有真心。
Na kila episode basi ambayo itakuwa inaisha itakuwa ikifuatia chini episode nyingine. Na utaweza kutazama mpaka zitakapokuwa zimekamilika kabisa.
变成不变的约定。
就知道你没那么容易认输，所以才到现在都不把我调回去。
Sasa huu ulikuwa ni mtoko kati ya Miss Ma pamoja na Xia Yusheng. Anamwambia unataka kujua nimejua vipi? Anamwambia nataka nikuhamishie wewe katika idara ya masuala ya chakula pamoja na vinywaji. Hii ni taarifa ambayo alipewa mara tu baada ya kutoka wakiwa pamoja.
你给我下套。
Mwambia Miss Ma, unajua kama basi utakuwa umeniingiza kwenye 18 zako
是一个 利益链，你所
Na nataka nikuambie kwamba idara hii ni nyeti sana, mambo ya vyakula na vinywaji inahitaji watu makini sana kama wewe.
蔬菜冲好代替调料，
Pale ndo sehemu ambapo vyakula vyote pamoja na vinywaji vyote vinakuwa vinahifadhiwa.
长期这样下去，餐饮部一
Ikiwa kama vitu vitakuwa vinakwenda shagalabagala bila mtu makini, nafikiri itaharibu sifa ya hoteli yetu.
看我干嘛？
Kwani mbona unanishangaa? Akamwambia hivi, unajua wewe ni mzuri sana.
意思是我以前不好看了。
Kwamba unataka kuniambia sikuwa mzuri kabla ya hapa? Akamwambia sina maana hiyo, lakini unapokuwa unafanya sana kazi unakuwa mzuri zaidi. Akamwambia basi nashukuru sana,
嗯，我调你去餐饮。
我知道，
basi nitakuhamishia katika hiyo idara.
难道
Akamwambia nimeshakuelewa, unamaanisha nikawe kama mtu wako wa siri kuchunguza vinavyofanyika, sio?
谁家？
Akamwambia usijali kuhusiana na kinachofanyika kule, utakijua kila kitu.
做一件事情，
Sasa unaweza kanifanyia jambo moja?
说吧。
Akamwambia endelea, sema na kusikia.
你好歹顾及一下，
Sasa wewe unanichukuliaje mimi kwa utu wangu kama mwanaume?
亲自告诉我，没必要让。
Maana yake sasa uniruhusu mimi nitakuwaje nawezaje kuzungumza mbele ya Han Wenbin?
哎，过来，
Akamwambia unataka kusema nini? Sisikii. Hebu sogea hapa.
这件衣服，
Nadhani ili sweta litakupendeza sana.
这是女装，怎么可能是？
Ah, mbona hii pullover ni ya wanawake bwana? Akamwambia hapana, sio ya wanawake. Wewe uone ni nyeupe nzuri sana.
我之前呢一直觉得蓝色是，
Nilidhani labda blue ndio rangi inayokupendeza zaidi, lakini nafikiri hapana. Rangi hii kama ya kijani ndio itakayokuvutia au kukupendeza zaidi.
真的吗？
Unasema kweli?
相信。
Akasema niamini ninachokuambia. Kwa hiyo nitakulipia. Hatimaye kijana anaingia katika idara ya mambo ya vyakula na vinywaji, wanaita food and beverage. Sasa anaingia mule, anasema leo nitafanya kazi kwelikweli. Kwanza kuna wazo limenijia akilini, mimi ni secret agent. Basi anasema yeye ni secret agent. Akasema huyu si ni Xia Yusheng huyu, kwamba ndio kusema amehamishiwa katika idara ama ndio kitu gani? Yaonesha kama Miss Ma ameanza kumchukulia poa. Kumbuka Mr. Han ndio ambaye amepewa hii idara kama mkurugenzi wa hiyo idara.
哥，我说哥，这次评级下来，你能
Kaka mimi nikadhani labda utapandishwa cheo kupandisha sifa ama I mean kupandisha ile hadhi yako.
穿这么干净？
Sasa mbona umevaa kama mpishi? Kuna tatizo gani nikivaa hivi?
一 行爱一行，懂
Mimi napenda kila kazi ninayopewa kufanya.
啊？
Naonekana kama mpishi, si ndio?
是哪里来的？
Basi wewe endelea kuwa hivyo hivyo. Sasa nisikilize nakwambia. Ukiongea tena maneno yako ya ovyo ovyo kama ulivyoongea sasa hivi.
对对对对对对，成了，
Hebu subiri, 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 subiri. Mimi siwezi kuthubutu kuongea vitu vya ajabu bwana.
我还是替你惋惜。
Lakini pia kaka, hebu nisamehe kwa kama nitakuwa nimekukwaza.
礼宾的时候，没事还能跟有钱人握手，
Unajua kaka, kuna vitu vinapita kwako. Wewe ni mtu mwenye bahati sana.
咋的了吧？
Hebu nyamaza, unaongea kama bata tu bwana.
告诉我，最近你们
Hebu nikuulize sasa, mlivyotoka ilikuwaje?
俩，我还担
Au ndio kusema mmeachana ndio maana umepelekwa jikoni?
Hebu nyamaza bwana wewe.
事 情没闹够是不是？
Ina maana haujajifunza bado baada ya kusambaza umbea umbea huko kazini? Nimejifunza. Sasa usiongee mambo ya kishenzi tena.
底下的四
Nakwambia nitamwambia Sushian atakuchuna pesa zako zote wewe. Basi nilikuwa nimekosea kaka. Basi alipotokea Han Yuan Bin wakakaa kimya.
在餐饮部工作，
Vipi Shia, uko na furaha baada ya kufanya kazi katika idara hii?
恭喜啊，
Hongera sana mheshimiwa
韩总监。
Director Han.
我们走。
Oya, tuondoke mwanangu. Basi hakutaka mambo mengi, alifanya alichofanya akaondoka zake. Sasa moyo wa kijana bado haujawa mweupe. Kijana anaelekea katika chumba hiki ambacho basi huhifadhia vyakula.
我叫
Anafika kwanza introduction anateleza. Sasa anataka kujitambulisha lakini anaona kila mtu yuko busy.
这个切成丝儿，切细点啊。
Hayo ndio mambo ya hotelini mtazamaji, panakuwa na chef pale.
大家介绍一下。
Ambaye jamani, naomba nijitambulishe hapa. Basi wakamwangalia, anashushwa, anapandishwa.
带他去刷盘子。
Mr. Zhang, hebu mpeleke huyo akaoshe vyombo.
跟我来吧。一会儿把这些。
Wewe hebu njoo nifuate huku. Twende huku.
不是，
Ah, lakini inakuwa vipi tena? Yaani mimi nikaoshe vyombo kweli jamani, inakuwa vipi? Mbona sijaelewa?
怎么了？
Kwani vipi kaka eh?
讲，
Sasa nisikilize, utabidi uoshe vyombo na uvioshe kwa umakini mkubwa. Shefu wetu huwa anakagua. Ukiosha vibaya na unarudia tena.
就这些了。
Sasa ingia humo ndani, osha hivi vyombo, maliza kabla ya saa 6 mchana. Unasemaje? Nioshe vyombo vyote hivi? Kijana akaingizwa kwenye chumba kimoja hicho. Yaani unaambiwa kuna vyombo vya kutosha tu. Wale wasiopenda kuosha vyombo jamani. Kijana kapewa vyombo vya kuosha sasa. Vimejaa, unaambiwa sasa amalize kabla ya saa 6 mchana. Sasa nasema mbona ni vingi hivi? Haya, akiwa hapo anajishauri shauri kidogo, akaanza kazi taratibu taratibu, akaanza kuosha. Kitu kizuri kuhusiana na huyu jamaa ni mtu ambaye hata ungempa kazi gani ataifanya. Sasa anatokea binti yule Lu Chenchen akaanza kumtafuta Xie Yuxin. Kumbuka nao walikuwa wameweka miadi yao fulani ya kutoka kamtoko kidogo. Angalia jamani, mambo ya fashion hayo. Kapenzi sijui kanini kale, mtu kachomekea upande mmoja. Anakuja namkuta kijana anaosha vyombo.
夏雨行，
你怎么来了？
Wewe unafanya nini hapa?
这是你一个大明星能来的地方吗？
Yaani mtu maarufu kama wewe hukupaswa kuja humu ndani kabisa.
你呢？你助理不管你啊？
Msaidizi wako yuko wapi? Ah, nyinyi kitu gani mnafanya hapo Hebu nisikilizeni kwa makini, hizo picha zote mlizotupiga futa haraka, ondoka hapa.
照片要传出，
Basi alikuwa mkali kweli kweli. Akamwambia sikiliza nikwambie.
心。
Kwa hiyo sasa uko tayari na umeamua kudiriki kukubali kuosha hata mpaka vyombo, sio? Ni kazi yangu dadangu, nifanyeje?
刷盘子怎么了？
Kuna shida gani nikiosha vyombo?
哎，算了算了算了，不管你。
Basi sawa sawa, achana na hilo, achana na hilo.
但是你躲着我，
Lakini kwa nini umekuwa ukinikwepa hivyo wewe?
下午那顿饭什么时候？
Kumbuka tumekubaliana mimi na wewe kutoka kwenda kula dina Wewe huoni kama niko busy saa hizi bwana?
我实在是工作。
Hii ndio kazi yangu inayoniweka hapa mimi.
再说了，
Hivi unanielewa ninachokwambia?
无孔
你
Sawa sasa nimeshakuelewa.
饭的事儿。
Mimi niko hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la dina.
行，
Basi sawa, nitakutoa mimi dina, sio wewe tena unitoe mimi.
你没看见我这么多盘子？
Lakini inabidi nimalize hivi vyombo hapa kabla ya saa 6 mchana.
你先出去先。
Je, unaweza kwenda sasa? Binti anamwambia hapana.
接触皮肤恐惧症，而这也不会头疼或者晕倒啊。
Bado kijana mpaka sasa ameendelea kufanya uchunguzi juu ya tatizo la kiafya ambalo limekuwa likimsumbua ex wake ambaye ni Miss Ma. Hello Dr. Zhao.
Mr. Zhao, bana, kesho asubuhi wae ofisini eh? Alafu kuna jambo limetokea, naomba nikwambie jambo moja. Tutaonana kesho.
不是说我做饭吗？怎么你？
Nilikwambia kwamba nitapika. Nani alikwambia upike?
你还是负责吃。
Yaani kwamba wewe unaweza ukapika kuliko mimi.
谢谢。
Binti anamwambia asante.
嗯。
我先尝尝。
Hebu ngoja nionje.
嗯，用一句广告词，
Kwa kuielezea kwa kutumia msemo, ni kama chakula cha nyumbani kabisa.
有家的味道。做菜可以啊，夏雨晴。
Uko vizuri sana katika kupika, Xia Yuxing. Akasema ndio hivyo, ni mimi tu naweza kufanya kitu kama hiki.
你说 这话的时候，
Nafurahi ukisema maneno kama haya. Mama yangu alikuwa akipenda kusema hivyo pia.
多学点生活技能。
Nimejifunza maarifa mengi sana kwake.
今天
Unajua leo ni birthday yangu mimi.
你说什么？
说今天是
Umesemaje? Leo ni birthday yangu mimi.
你怎么不早说啊？
Sasa kwa nini hukuniambia mapema?
有你。
Mimi naona hakuna haja wala. Ikiwa basi umeamua kula chakula na mimi hapa, hiyo inatosha kabisa kuwa zawadi ya birthday pamoja ambayo umenipatia.
自从我养父收养我的那天，我就把那天当成是我的生
Na nitakupeleka kwa baba aliyenilea pia, itakuwa pia ni kama sehemu ya zawadi ya birthday yangu. Kumwambia Xia Yusheng,
生日快乐！
happy birthday.
日。生日快乐！
Happy birthday.
哎，
Basi binti akamwambia, wewe huwaga unasherehekea vipi birthday zako?
所以往年的今天，
Anamwambia ilivyokuwa mwaka jana si sawa na mwaka huu. Mwaka jana nilikuwa peke yangu.
不过这点呢，
Kutokana na hilo ulilolisema, nafikiri sasa hii hali imebadilika. Leo hauko peke yako, si ndio?
我也就
Na mimi mamangu baada ya kufariki, basi nimekuwa niko peke yangu peke yangu pia, nimekuwa nikisherehekea mwenyewe.
我们的生，
Anasema basi leo tusherehekee birthday zetu zote tukiwa pamoja.
哎呦，不同意啊！
Ha, mbona kama hunikubali?
来，干杯！
Kunywa basi bia yako.
干杯！
Cheers. Wakagonga cheers pale. Mtazamaji, niambie wewe huwa unasherehekea vipi birthday zako? Na mwaka huu vipi, kwenye birthday yako ulipewa zawadi gani labda? Ulikula chakula gani kizuri ulichokipenda? Na labda huwa unapenda upewe nini au iweje weje birthday yako? Je, labda mpaka leo umeshawahi kufanikiwa kufanya birthday ambayo ulikuwa unawahi yani umewahi kutamani sana itokee? Basi ndio hivyo, watu hawa walipata bia pale mpaka wakahakikisha kwamba basi chupa zote wamemalizana nazo. Na usema ukweli basi walikuwa wana furaha kweli kweli. Ukiangalia kijana anafurahi, binti naye kweli kusema ukweli alikuwa na furaha sana. Basi iliwafanya wakae pamoja na waenjoy sana. Hatimaye basi ule usiku ukawa umepita. Sasa ni asubuhi. Wakati anapita hapo mapokezi akaitwa na Lu Chenchen.
你
Miss Ma, ulikuwa wapi sasa nakutafuta?
陆大小姐，
Tatizo ni nini tena Luda?
我们酒店后厨要来，
Nasikia jana ulienda mpaka jikoni kumfuata Xia Yuxing.
行，我就
Wala mimi sikusema kwamba namtaka. Kwani ulifikiria mimi nimeenda kufanya nini? Jana nilienda naye dina.
夏雨行
Ulienda naye dina nani? Akamwambia Xia Yuxing.
挺坦白的，
Ha, yani na wewe hujuagi kutunza siri.
隐瞒你的必要吗？
Kwani kuna kitu ambacho mimi nimewahi kukuficha? Akamuuliza unamaanisha nini?
什么意思呀？
Namaanisha nini tena?
我这吃个饭还要跟你汇报啊？
Mimi sihitaji kuripoti kwako kila kitu ninachofanya.
吃饭我就管
Kwa hiyo ulienda na dina na yeye.
啊。
Unamaanisha nini kwamba hujanielewa?
吃饭他放我鸽子，
Mimi nilimuomba tuende naye dina afu kumbe ameenda na wewe, mimi hajaenda na mimi.
那这跟我有什么关系吗？
Sasa kwamba ile unaloniambia mimi linanihusu vipi?
啊，
Kamwambia nisikilize kwa makini.
呢他已经
Yuan Bin amekuja na alivyorejea. Hebu nikuulize, alivyokuambia anakupenda.
夏雨行才行。
Wewe umefanya kitu gani? Naomba uishie hapo hapo Lu Chenchen.
袁斌说什么跟我
Mambo yote ambayo wewe umeongea na Xia Yuxing mimi hayanihusu. Jambo la pili, Xia Yuxing na mimi ni marafiki tu.
雨行只是朋友。还有，我觉得我有，
Pamoja na hayo, naomba nikukumbushe, Xia Yuxing hawezi kuwa wako na hata kuwa wako.
他并不适合玩游戏了。
Mbona kama unataka kuanza kunichezea michezo wewe? Mimi sikumaanisha hivyo. Lu Chenchen, nakujua wewe.
那就只有你自己相信吧。
Hakuna mtu anaweza kuamini chochote unachosema hata kama uko serious.
对啊。
Hebu acha kujifanya basi unanijua sana wewe.
好了好了，我
Haya basi, mimi nimeshachoka, acha niende sasa. Hebu niambie, unampenda au haumpendi?
你到底喜不喜欢他？谁啊？夏雨。
Nani? Xia Yusheng? Binti anatikiza kichwa ndio. Kama nampenda au simpendi, sina haja ya kuripoti kwako.
不喜欢他，好像也没有必要告诉你吧。你骗我！
Unanidanganya wewe. Binti anataka kujua kama basi ikiwa Miss Ma anampenda kijana malaa. Yeye amezoeaga kuchukua vya wenzie tu. Sasa kipindi hiki hapati ripoti. Basi kijana kutokana na jana amechelewa kulala na nini, kachelewa kuamka. Akamwambia Yang Li, oya vipi mwanangu? Jana Miss Ma aliondoka vipi? Mwanangu mimi sikuwa na nyie.
半天呢？
Kwani ulikuwa unamuota au?
不对啊，
Hapana kaka.
昨天我不是和妈。
Jana nimetoka naye alafu nimekula naye, nimekunywa naye. We, kwani mimi nimelala wapi na yeye amelala wapi?
啊，做梦啊你！
Ah. Mwanangu utakuwa una ndoto za mchana wewe.
不能单身太久，
Hii ni kutokana na kwamba umekuwa single kwa muda mrefu sana.
女朋友吧你？
Mimi nakushauri tafuta girlfriend wewe. Da, we jamaa una mambo ya ajabu kinoma.
进。
Ingia. Basi baada ya kumuita Han Yuan Bin aingie ofisini akamwambia Mr. Zhao, vipi naweza kukusaidia nini?
听说夏雨晴去了餐饮部，
Nimesikia Xia Yusheng amehamishiwa katika idara ya chakula na vinywaji. Ni kweli kabisa.
是什么吗？
Unajua inamaanisha nini hiyo?
这我还真不。
Hapana, sielewi.
赵总，您明说。
Mr. Zhao, hebu niambie una maana gani?
马总
Miss Ma pengine hakunielewa.
他认为是我故意弄走高雨欣，
Anadhani labda nimemtoa Miss Guo katika idara yake ili nikupandishe wewe cheo.
戴总
Kwa hiyo kuna namna atakuwa anataka kufanya uchunguzi wake.
去 餐饮部
Amemweka mtu katika idara ambayo anataka achunguze nini kinachofanyika, mtu anayemwamini zaidi.
培养的新
Kwa hiyo kuwa naye makini Miss Ma, maana yake ni mtu ambaye itakuwa anakuchunguza, kwamba amemweka Xia Yusheng anichunguze, mtu kama yule ambaye hana uzoefu wowote.
能当总
做不做？
Sasa hii ni juu yako, fanya maamuzi ama la uje kuharibu.
找个由头。
Wewe huoni kama basi angetaka kumpandisha cheo angefanya hivyo? Sijui hiki kitu cha kugongesha glasi ni nani ambaye aliwafundishaga hawa watu wa mataifa mengine, na sijui kwa nini wanagongeshaga glasi, wanasema cheers, maana yake nini?
不的是。
Nafikiri nitalichunguza hili jambo lilitoka wapi, nani alilianzisha. Unajua duniani kuna vitu vinaanzishwa anzishwa tu alafu vinaenda, alafu hatujuagi maana yake. Eti wanagonga glass wanasema cheers. Ndio nini? Kama mfano ungesema kwa Kiswahili ungesemaje?
高总
Hebu nikuulize Miss Gao, mimi sikumlazimisha aache kazi. Na wala hata kama atakuwa alilazimishwa sio na mimi.
解 决的问题，毕总
Matatizo mengi katika idara ya chakula na vinywaji hayakupata ufumbuzi mara nyingi.
也不容易，
Sasa ndio maana mambo kwa upande wake yamekuwa mabaya kila wakati, yakamfanya yeye kuamua kupeleka barua ya kuacha kazi.
是不是？
Angalia wanachofanya. Kuinua glasi tu namna hiyo. Sasa hiyo maana yake nini? Kuitukuza pombe. Maana kuinua kitu juu maana yake unakitukuza, sio? Inua.
好，赵总。
Mambo kama hayo. Ambia basi Mr. Zhao, haya, kwa heri, nimekuelewa. Alimuita ili apate kuzungumza naye hilo tu. Haya, akiwa ameachwa hapo peke yake, simu yake ikaita. Basi alienda kupokea ile simu mara moja.
你确定就是宋总要找人吗？
Una uhakika ndiyo mtu ambaye Mr. Song anamhitaji? Haya, nitumie anwani yake haraka. Basi ndio hivyo, kuna kitu kinaendelea hapo. Haraka sana Xia Yusheng alimkimbilia Miss Ma akiwa katika mavazi yake ya kazi.
那个，
Vipi, mbona unaniangalia hivi? Jana usiku
昨晚怎么了？
jana usiku nini kimetokea vipi tena? Haukulala vizuri? Anambia hapana, jana ulienda kula pamoja na mimi. Ila baada ya chakula ikawaje?
然后我昨晚什么时候去你家吃饭了？
Unataka kuniuliza kwamba nilienda kula chakula jana usiku saa ngapi?
不是明明就
下雨，
Mimi nina uhakika kwamba akamwambia Xia Yusheng, hebu acha ndoto za mchana bwana.
做梦了。
We vipi bwana?
去工作。
Nenda kafanye kazi.
肯定不对。
Sawa basi. Nafikiri kitu utakachokuwa unaniambia ni ukweli.
晚上我们
Au unanitania kwamba jana usiku mimi na wewe hatujaenda kula pamoja ama?
看，
Labda tulienda kula chakula kwenye ndoto zako unazoota mchana.
你回去吧。
Nenda kafanye kazi. Sasa na mimi wanaanza kunichanganya, ni ukweli kwamba kijana alikuwa anaota tu ama ni ukweli walitoka out wakaenda kula chakula pamoja? Kwanza mbona Miss Ma alimwambia Liu Chenchen kwamba jana kweli walienda dina pamoja?
Mpaka akaanza kulalamika, mbona mimi aliniahidi afu hajaenda dina na mimi. Tutajua tu kweli, ngoja tuendelee mbele. Sasa tunaona Mr. Zhao hapa ndo anapelekwa kwenye hiyo address ya mtu ambaye basi inadaiwa kwamba Mr. Song ndo ambaye alikuwa anamhitaji. Kama ambavyo alikuwa amezungumza nao kwenye simu, sasa ndo amempeleka eneo husika. Anawaambia haya, twendeni jamani. Ni nini kinachoendelea ama ni nani huyo basi ambaye basi Mr. Song, I mean, Mr. Song alikuwa anamtafuta? Chumba hiki kimepigwa kufuli. Wanafika pale, unaweza kuona basi hao jamaa wawili ni kama mabouncer fulani. Na jinsi ambavyo basi hata eneo lenyewe lilivyo limejitenga.
喂，宋总，
Kama vile Mr. Song sasa wanaongea kwenye simu. Ni nini watakachoongea tutajua baadaye.
怎么不说话？
Vipi, mbona uko kimya?
有私事啊？
Unataka kuongea mambo yetu binafsi?
是公事。
Hapana, ni biashara tu.
说吧。
Haya, ongea.
可自从咱们上次吵架之
Kaye. Tangu tugombane mara ya mwisho hatujawahi kuongea vizuri tena.
后，谈一谈，想到你能同意。
Na sikutegemea kwamba utanichagua mimi kuwa mkurugenzi wa idara mbili.
你有这个能力，也有这个人脉，
Wewe ni mtu mwenye connection nyingi, wewe ni mtu mwenye uzoefu.
我们JR 带来一些资源。
Naamini utatusaidia sana katika hoteli yetu bila shaka.
我最近也联
Akasema nimempigia Mr. Yan na pamoja na baba yangu pia huko China.
总很多高端
Amenipangilia, ameniandalia mambo mengi sana.
介绍给赵总。
Amepanga twende camp pamoja na mimi, unajua niko chini ya Mr. Zhao, si ndio? Akamwambia asante sana kwa hilo, ikiwa kila kitu kinakwenda vizuri. Anamwambia Kai, kuhusiana na Miss Gao,
因为高总，你相不相信我？
sijui kama utaniamini au la,
我并没有想挤走他，
lakini mimi sikuwa na maana kwamba nimesababisha yeye aondoke hapa.
虽然
Hata mimi nilikuwa napenda jinsi anavyofanya kazi, lakini kwa uchunguzi wangu kwa kadri ulivyokuwa ukienda, sikuona kitu chochote ambacho yeye amekosea.
甚至发展。
Sijui kwa nini tumemuondoa kazini.
你的调查是公平公正，
Naamini kwamba uchunguzi uliofanya ulikuwa wa haki bila shaka, na mimi nakuamini unachosema.
没 有刻意要。当然了，这一切
Sasa ikiwa basi umefanya hitimisho kuhusiana na ambacho umegundua katika uchunguzi uliofanya, hebu usifikirie sana.
没什么别的。
Basi ndio hivyo, tunaelekea katika uwanja wa golf kwa mara nyingine tena.
找到了您。
Haya mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata. Itakuwa sasa ni episode ya 36 kwa burudani ya Love is Fate. Mambo yanaendelea kunoga mtazamaji, kaa na mimi hadi tamati.